Ako tayari kuwa Muislamu. Huyu ni wa pili. Waislamu takbir!
Sasa yule
Naomba kitu kimoja.
astiriwe kwanza ndo apige shahada.
Naomba kitu kimoja. Subiri, naomba kitu kimoja.
Hivyo hivyo na nini?
Hivyo hivyo, naomba kitu kimoja.
Yenye apige ndio asilimu, huwezi ukamvisha kabla.
Saa hii mtu akisilimu, mbingu zimefunguka. Anasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kwa hivyo milango imefunguka. Saa hii hakuna mtu ambaye hana shida hapa. Hebu inua mikono muombe Allah, ya Rabbi nipe mtoto, ya Rabbi nipe mume, ya Rabbi nisaidie nyumba yangu ina amani, ipate amani, ya Rabbi biashara yangu imeharibika. Muombe Mungu saa hii ndio nafasi Mungu amekupatia. Kwa hivyo usishangae, saa hii chukua nafasi yako inshallah. Haya, sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashahadu Allah ilaha illa Allah wa ashahadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Waislamu takbir! Aya, naomba nguo moja ya ule tumpatie jina, tumpatie na nguo moja tu inshallah, kabisa na nguo yake inshallah. Nani ako tayari?
Sio moja, itisha nguo.
Kwanza hiyo kwanza avae saa hii. Naomba mtu mmoja, kina mama jamani, wenye kupenda kutoa sadaka, hebu ingia ndani, toka na nguo kwa ajili ya Allah. Kama unampenda Allah na mtume, ingia ndani, toka na nguo kwa ajili ya Allah. Kama unampenda Allah na mtume, ingia ndani, toka na nguo kwa ajili ya Allah na mtume inshallah. Tuwastiri ndugu dada zetu ambao wamesilimu, na Allah akustiri wewe wakati ambao utahitaji stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati utamuita Allah, ya Rabbi, na jambo langu limekwama, ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akuitikie dua yako inshallah.
Tuko nao kama hii lakini mpaka ikang'aliwa.
Katika Uislamu kuna majina ya kujuana, na wewe najua hapo marafiki zako wapo wengi Waislamu ambayo mnaishi na wao, marafiki zako mnatembea na wao. Jina gani ya Kiislamu ungetaka? Jina ya Kiislamu ambayo ungependa? Yako mengi tu. Haya, hebu niambieni majina ya Kiislamu. Mariam, Aisha, Amina, Firdaus, Nasra, mashallah, Firdaus, Khadija, Maimuna, Zuleika, Mariam,
Ashachagua, hebu sikize.
Gani hiyo?
Msikize.
Gani? Nyamazeni, achague sasa. Na amekuwa ameingia gani ungetaka?
Zote ni poa, lakini
Nataka ile ambayo utaridhia wewe mwenyewe. Firdaus, Mariam, Zainab, Khadija, Sofia, Naima, Nasra, nguo ndio hiyo. Gani hiyo?
Zulfa.
Sulfa Takbir! Yaani hapa hakuna moja hata ameitaja hiyo jina. Allahu Akbar.
Ana yake.
Allahu Akbar. Yaani anataka hiyo sijui Sofia, sijui
Ana yake.
Enda pale kwa mama wakuvalishe.
Alima, sijui Khadija, sijui nani. Yake imekuja from nowhere.
Wagithomo ngari wagithomo ni atigwo nĩ ngari.
Safi sana. Sulfa. Mashaallah. Hata kae kule ambaye arudi hapa inshallah. Alafu
Wagithomo nĩ atigwo nĩ ngari ya gũthiĩ matu-inĩ.
huyu aende kanisani tumsilimisha saa hii pia yeye inshallah.
Mena Wanyoike. Na Wanyoike wa Njogu.
Watasilimu saa hii pia wao. Semeni inshallah.
Insha Allah.
Haya, mpe mkorino.
Wagithomo.
Mpe mkorino hapo. Modo. Sasa unasemaje? Kanisa imeenda.
Sasa mimi
Hebu niambie ni kitu gani kinakuzuia usiwe Muislamu? Just one thing. Kitu gani hicho? Kitu moja tu niambie, kama sio hii ningesilimu. Nini hiyo?
Eh?
Kama nini ambayo inakuzuia?
Kwa kuwa dini yenye niko nimelelewa kutoka utotoni.
Aha. Katika hiyo dini.
Eh.
Asante. Na sio dini mnasema mnamfuata Yesu.
Eh.
Asante. Na hiyo dini, ngoja kidogo. Na huko kanisani mnasoma kitabu gani?
Biblia.
Biblia. Biblia.
Bible.
Nini?
Enda tuthome ya Gikuyu ĩ haha.
Ile ile ndio ya Gogi hiyo.
Tunakuja hapo.
Tuone ya Gikuyu.
Ile ile ndio ya Gogi.
Haya, tunakuja hapo. Sasa naomba hivi, kwa sababu wewe mnasema unamfuata Bwana Yesu na kanisani unasoma Biblia. Sasa hapa kwa meza kuna Biblia. Naomba Waislamu kabla muondoke, nitoe tangazo moja kwanza.
Muhimu sana.
Siku ya Jumamosi, siku ya Jumamosi, au mashehe kama mnakumbuka, sijui kama mnakumbuka, walikuwa hapa miaka kidogo ya nyuma huko, wamechukua fursa ama wametoa nafasi yao rasmi insha Allah taala, Jumamosi asubuhi saa 3 hapo kwa hall pale kwa chifu kwa hall hapo kuanzia saa 3 mpaka saa 7 kutakuwa na visomo vya rukia kwa mtu yoyote bure bila malipo, kuanzia saa 3 mpaka saa 7. Sawa eh? Jumamosi. Kwa hivyo pelekeni ripoti nyumbani kwa mtu yoyote, maybe amefanyiwa hasadi, mtu amefanyiwa kijicho, mwenye amefanyiwa sihiri, mwenye mkuu na shetani. Mashekhe wametoa nafasi yao kwa muda wa siku ngapi? Siku 3, mtafanyiwa rukia bure kabisa. Kwa hivyo pale kwa chief kwa hall kuanzia saa 3 siku ya Jumamosi inshallah. Haya. Ako wapi Sulfa? Sulfa, takbir! Takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Abdullahi.
Hapo songea hapo. Tumuone Sulfa, angalia vile amependeza hapo. Allahu akbar. Hebu niambie yule alikuwa amekaa hapo sasa kweli? Mashaallah.
Ilikuwa ni warero warero, sasa iko sawa.
Mpaka vijana wa Kiislamu hata wataka kurusha mistari.
Wewe unachezelea haya, sio mchezo, sura ya pili
Wewe urauga atĩa wewe
Sio
138 tu.
ũcio?
saa hii.
We Sasaka.
Sio mchezo ile aya.
Msirushe mistari saa hii, ngojeni kwanza asome dini.
Ũcio wĩ hau, ũcio wĩ hau aroiga atĩa? Ũcio nake aroiga atĩa?
Oh sister, mambo? Uko njoo nisalimie bwana.
Kũhana atĩa?
Njoo nisalimie.
Ngai, ona Sasaka. Ni mama ya huyo anamtafuta.
Kijana, shika hii, gawanyia watu.
Allah. Mambo vipi?
Anamtafuta msichana wake amuoni.
Naitwa nani?
Gawanyia watu wazima, watu wakubwa.
Naitwa Peri.
Peris. Peris na Mama Njeri.
Gawanywa hivyo hivyo, acha tu watu wakupigwa maji.
Hebu Njeri ni wetu.
Zibaki kidogo tu.
Angalia basi sange na huko angalia kule wako kwa
Njeri ni wetu, si wako sasa.
Wewe.
Tatuachia.
Mimi nakwambia watu wazima wewe.
Hata wewe utakualika. Mama Njeri ndio huyu. Hebu angalia vile amependeza. Hebu songeni hapo, kaeni chini. Taibat. Taibat. Unamuona? Haumuoni mahali?
Ũka ũkeithie mĩnyina, ũka ũkeithie.
Hamuoni mtoto wake?
Hebu kaeni chini hapo. Njoo, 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 njoo. Oka.
Hamjui mtoto wake?
Oka, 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 oka.
Hamjui mtoto wake tena?
Oka, oka. Mpe hiyo kitu jamani.
Iko hapo.
Sana naomba mzee.
Amepewa kiti hapo.
Nataka akae hapo.
Nenda kakae mama.
Nataka akae hapo.
Ũka ũikare handũ getigĩre.
Oka, oka tigira oka.
Ũka ũikare haha mama Njeri.
Oka, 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 oka. Oka uruke haha.
Ũka nyina wa Njeri.
Oka uruke haha. Tauruka haha. Aha, ikarari hau. Aya naye koyo. Oyo na witoga, ndago gige ikarari hau. No aithiramu.
Mũciĩ nĩ Kiambu Gĩthũngũri.
Nyumite ni kama kongo.
Hamjui hata mamake, yaani mtoto wake hamjui ni yupi.
Aya, ici gosi yako.
Onake oimĩte Makongeni.
Aya. Waislamu sogeni kidogo hapo. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hapa na furaha kwanza. Na furaha yangu ni kumuona mama Njeri. Yaani nimepata furaha kweli. Sababu gani? Wa alaikum salam. Hiyo ni kanzu ya mwanaume hiyo. Weka hapo ni ya wanaume wale
Ndĩrona wagĩthoma nĩ mekĩraga.
nimeweka kanejo.
Makoha mũcibi haha ũguo na ndarama.
Haya, mbona watoto wakae chini hapa wana nini jamani?
Kaa chini tulia. Nyinyi unajua kesho nitakuja na fimbo. Hamchapi madrasa? Hey, sisi tunachapa.
Haya.
Hii watoto ya digital hii. Ai.
Haya, Ali. Naomba mpatie mama Njeri hapo. Mambo?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Mimi Naitwa Mama Njeri.
Naitwa Mama Njeri. Asante. Na mimi naitwa Isaac. Mimi ni Muislamu. Jambo la kwanza, tunawakaribisha watu katika dini tukiwahubiria, lakini kwa uamuzi wake na kupenda kwake, sawa eh? Ila naomba, hii ni ombi, naomba vile Njeri amekuwa na uamuzi wa kumtafuta Mungu, usimfungie milango, mpe freedom, sawa eh?
Hasiwezi
Lau kama ungemkuta sehemu ya disco, sehemu ya vijana, sehemu mbaya, hapo ndio. Lakini kama anamtafuta Mungu, na ukiangalia, hebu angalia vile amependeza.
Angalie tu.
Angalia tu. Alafu upige na ile hesabu ya mamake Yesu. Ushaona mamake Yesu amevaa miniskirt kweli? Ushaona mamake Yesu nywele yake? Ile picha yote inapigwa mamake Yesu ampiga picha, amefunika kichwa vizuri, amevaa mavazi vizuri. Na Njeri amevaa namna hiyo. Na mwanamke akivaa namna hiyo atapatiwa heshima yake. Hawezi kukosewa adabu akiwa amevaa namna hiyo. Lakini akipata kanguo hapa hivi atakosewa heshima na watu wa boda.
ukweli.
Kwa hivyo Njeri tumemkaribisha na nimeamua nikiwa na walimu wangu hapa, kama anahitaji kusoma dini ya Uislamu, sisi tuta provide mpaka aelewe, ajue ameingia katika Uislamu, si dini ya kusikia, yeye mwenyewe haijue. Kwa hivyo mpatie freedom, mpatie uhuru wake. Kwa anataka kwenda madrasa, kwenda kusoma, kama ni hapa, kama ni wapi, mpatie nafasi yake. Tuna shule za madrasa ambazo za kufundisha. Mimi nilikuwa kiongozi wa kanisa ya New Apostolic Church. Nilikuwa deacon kwa muda wa miaka 6 hapa Athi River. Lakini sasa hivi nafundisha Uislamu. Huyo mzee ako hapa alikuwa ni mwalimu wa secondary. Huyo macho yenu unamuona hapo. Ametoka Ukambani Kitui. Anaitwa Ahmed Kithuka. Amesilimu akiwa na miaka 40. Sasa hivi ameandika kitabu katika Uislamu anasoma. Huyu anaitwa Ali Kitonga kutoka Kiambu. Nyumbani eneo watu wa mlima hao. Sawa eh? Amesilimu na anafundisha Uislamu.
Na tunaigusa.
Kwa hivyo hii sio dini nzito. Kwa hivyo pia wewe Mama Njeri, ukisilimu tukuite Salma, nafurahi pia mimi. Ama mnasemaje? Njeri ashasilimu, mama amekuja. Hebu angalau namkaribisha mama katika Uislamu. Mama Njeri, angalia hao wote. Hao wote angalia, hao wote namkaribisha, tuwekeni chini. Takbir.
Allahu Akbar.
Haya.
Wewe nenda nyumbani.
Now. Sheikh, kuna ingine hapa makaratasi hizi. Sheikh, hizi hapa zingine. Haya, Mama Kenjeri, urauga hata leo. Kwa utika Muislamu leo. Yaani mama na mtoto akiwa Waislamu sasa hivi sijui nitawapatia zawadi gani? Nitafurahi sana. Yaani itakuwa ni furaha kubwa, nyumba imeingia Uislamu watu wawili mara moja, raha kweli.
Atabaki atakuwa bado baba tu.
Na baba tumfuate polepole na sisi tumsilimishe. Semeni inshallah. Mama Kenjeri, urauga hata leo. Are you ready to become a Muslim? Uko tayari? Hao wote watakuwa ni dada katika Uislamu.
Mungu mwenyewe amemuita.
Na hata ulikuwa hujui kama kuna mkutano hapa.
Imagine.
Mungu mwenyewe amekutoa kwa nyumba huko, ulikuwa hujui kama Njeri yako hapa kama kuna mkutano, umestukia ushafika yenyewe. Na ukapatiwa na microphone. Haya. Kazi kwako sasa. Unasemaje? Roga hata utika Muislamu ni kuendete kenagoro na kugana kanwa kana tega yoge wako hoyo kwa ma tega yomo na Muhammad ndukata ya gaibas ushakuwa Muislamu. Uko tayari? Njeri anaitwa Zainab. Anaitwa Zainab Njeri. Anaitwa Zainab Njeri. Sasa ni wewe sasa mama. Mama amua. Mama Njeri amua. Nafasi ndiyo hii. Mungu anakuhitaji.
Amekuleta mwenyewe.
Na Mungu anakuleta kwa sababu anakupenda. Naam. Uko tayari mama?
Niĩ wa mbere nĩ ndakena nĩ kuona mwana nĩ etuĩre itua rĩake na itua rĩega.
Kabisa. Anasema kwanza amefurahi na uamuzi wa mtoto wake ni uamuzi mzuri. Mama huyo anaongea. Aha.
Tondũ ndinamũkora waganu-inĩ,
Kwa sababu hajamkuta sehemu mbaya, sehemu za uchafu ama sehemu za mafundisho mabaya. Aha.
no ndamũkora akĩmatha Ngai.
Lakini amemkuta akimtafuta Mungu.
Rĩu ndingĩmũgiria na ndingĩingĩrĩra tondũ thaa ici rĩu nĩ mũnene.
Anasema hawezi kumzuia na hawezi kumkataza sababu ni mtu mzima.
No niĩ hakwa ũrĩa ingiuga,
Lakini sehemu yake sasa yeye binafsi
niĩ gwakwa nĩ tuge mũthuri wakwa nĩ mũithĩramu,
anasema bwanake ni Muislamu.
Takbir!
Tumekuja kwenye point sasa, sikia sasa. Habari ndio hiyo, bwanake ni Muislamu.
Allahu Akbar.
na rĩu nake mwana nĩ aingĩra.
Na sasa mtoto naye amekuwa Muislamu.
Bado yetu.
Rĩu niĩ ingĩenda mwambe mũhe time nyambe nĩgetha ndue itua rĩmwe na nĩ rũmu ũndũ itagacoka na thutha.
Anasema tumpatie time aweke akili yako seto, alete maamuzi ambaye hatarudi nyuma tena. Tumpatie time afikirie, akilete uamuzi, uamuzi uwe ni uamuzi wa kisawasawa bila kurudi nyuma tena.
Inshallah.
Ndiyo.
Inshallah.
Rĩu mwana ũyũ kĩndũ ingiuga, tondũ acirimika mbere ya andũ othe na mekĩra ũira,
Amesema ile kitu ambaye angependa kusema, kwa maana mtoto wake amesilimu na amesilimu mbele ya watu wote.
ndagacoke na thutha tondũ no aconore Ngai na aconore nginya andũ.
Hii ni usia kwa mama kwa mtoto wake, anamwambia mtoto, usirudi nyuma. Kama umetoa uamuzi katika roho yako, simama hapo, usikosee maneno ya Mungu. Ndiyo,
Ĩĩ ũguo tu noguo ingiuga niĩ.
asante. Hivyo tu ndio maneno ambaye ningependa kusema. Kwanza nafasi yake amesema tumpatie time afikirie. Mzee ni Muislamu na mtoto amekuwa Muislamu. Kwa hivyo baba na mtoto ni Waislamu. Sasa ni kazi kwako, ni watoto wafanye bidii kwa mama, ama sivyo?
Kwa mama.
Na sisi tunamuombea Mungu mama, Mwenyezi Mungu akupatie ujasiri ambaye amekupa ya kusimama na mtoto wako na kumpatia nafasi na freedom kwa uamuzi wake. Kuna wengine wakisilimu na kufukuzwa nyumbani, lakini nafurahi sana. Kwa hivyo Zainab, una mama mzuri, lakini nenda kumshukuru baba kwa maana baba ndiye alikuchagulia mama bora, ama sivyo?
Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo kamshukuru baba, mwambie baba, nashukuru kwa maana ulinichagulia mama bora, sio bora mama, mama bora.
Ulichagulia mama bora.
Kwa hivyo Zainab karibu, mamake Zainab karibu, sisi tuko hapa kesho na kesho kutwa na kesho kutwa mpaka Jumapili huko, Allah akijalia tutakuwa tuko hapa. Kwa hivyo Allah akijalia, nafasi yote, wakati wote ukiwa nafasi inshallah ndio hapa. Lakini hapo Kiswahili cha Mombasa hapo usilete. Haya, kwa hivyo inshallah karibuni sana Zainab na Sulfa amekuwa Muislamu. Yaani tangu tukuje hapa na Ishaq, yaani tumesilimisha mwanzo wa muhadhara wamesilimu vijana wawili, mmoja akaitwa Rashid na mwingine Ali, wa kwanza hao. Wa pili huyu ni Ishaq amesilimu, wa tatu Zainab amesilimu, wa nne Zulfa amesilimu. Takbir! Kwa hivyo ni vijana watatu na wasichana wawili. Kuna msichana mwingine, kuna mwingine angependa kusilimu kama tufunge. Kama kuna mwingine nafasi iko, yuko. Haya, kama hakuna nawapatia nafasi pia kesho mkae mfikirie, kwa sababu ni wakati wa Maghrib na kumeadhiniwa. Narudia tena, kuanzia siku ya Jumamosi asubuhi saa 3 kutakuwa na visomo vya rukia kwa Waislamu wote na watu wote wenye kuwa na shida mbalimbali, maradhi yaliyoshindikana mahospitalini, ni hasadi, ni ain, shetani, sihiri, mnafanyiwa visomo free pale kwa gym, kwa hall saa 3 mpaka saa 7. Mashekhe wametoa hiyo nafasi kuwasaidia watu pamoja inshallah. Kwa hivyo nafasi ukipata na wengine tuweze kuwaambia wakuje pale inshallah. Kama kuna mtu mgonjwa pia amepata shida mbalimbali za kina shetani za sihiri, aletwe pale, atafanyiwa visomo bure. Na kama ungependa kusilimu na unaogopa kusilimu mbele ya watu hapa, tufuate. Kama pengine una jambo lako ungeweza kuongea na mashekhe, nikupe namba ya simu, waweza kupiga, shekhe, shida yangu ni kadha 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 kadha, nisaidie hivi. Kwa hivyo inshallah waweza kuchukua namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano inshallah. Namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano nitaitangaza hapa. Yule ambaye ameshika simu nimsaidie inshallah taala kwa ajili ya Mawasiliano, una jambo lako, una mgonjwa wako, mwenyewe una jambo lako, inshallah. Haya, 0722 0722 177 246, 0722 177 246. Kwa mfano ungependa kusilimu lakini umeogopa hapa, unaweza kupiga hiyo simu tukazungumza kando kule, ukaingia katika Uislamu inshallah, na tukakuelekeza. Una swali ungependa kuuliza ujibiwe, tutakuelekeza, tutakujibu unafanyaje. Kwa hivyo sio na shaka. Kwa hivyo kwa ajili ya muda, ni wakati wa maghrib, twendeni msikitini kwa ajili ya swala inshallah. Kina mama pia watu wa swali. Kesho baada ya salatu Juma muhadhara unaendelea, na nimesema hivi, ungependa kutoa sadaka yako ya nguo, wanasilimu watu wengi. Dada, toa nguo yako kabisa, toa dera yako moja, jalibabu yako moja, toa kama sadaka, lete hapa watu wakisilimu, inshallah taala tutaweza kuwasaidia. Naomba mzee Ahmed, kama una kalamu na karatasi, tupate majina yao, namba yao ya simu kwa ajili ya mawasiliano, ili tuweze kujua watapataje kuweza kusoma dini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba vijana wawili wa Kiislamu waje tusaidiane kuweka hizi vitu mahali pake inshallah.
Mimi kama sijabeba bagi yangu huwa sina kalamu.
Haya, naomba hizi spika, hizo spika
Sikubeba nini kibagi, sijabeba kibagi. Kwa kitabu wewe.
mbili na mamitaji ziwekwe mahali pake pale inshallah.
Angalia simu yako.